Nini?
Taratibu,
Nini?
Eh?
Wewe pia usini point,
taratibu, taratibu,
Wewe sikiza,
una point nani?
taratibu.
Una point nani?
utampiga mamangu wewe.
Hey, taratibu.
Ah ah, una point nani?
Wewe hata usijaribu.
Niangalie vizuri.
Mwambie aweke hizo vidole, ujiweke hizo vidole zako fupi fupi, una
Mamangu hata usijaribu. Mamangu hata usijaribu. Ukitaka kupigana
Ati umalaya.
point nazo nani?
Unajua maana umalaya wewe?
we
Tutakufundisha kama unaotaka, tutakufundisha.
Hii ndio si ndio?
usijaribu.
Na hiyo panti aliiweka ndo aje ampe, yani ilikuwa na uchungu kila akiiona nakumbuka. Ndio alimpotezea nini? Ndoto zake. Sasa kusema si ni wachawi, yeye ndo alikuwa mchawi wa kwanza. Mwambie nyumba hupati, watoto tushakupa na chupi yako utainusa mpaka ukome.
Ndio nakwambia every
Kimbembeleza hapo kwa mzalisha mwanangu haraka haraka umzeeshe. Sasa imekula kwako, utatunza watoto wako na huyo dada yako, muwatunze mpaka mali mfike. Mtoto wangu sasa hivi ni msichana anatafuta hivyo.
juu unajua huyu tam iko katikati, mngekuwa mnajali sasa hii watoto wangekuwa shule.
Ndio unajua.
Kama mtoto mdogo ananiambia mama yake amekuwa akileta wanaume kwa nyumba, na wewe umekuwa ukiona na umkatazi, eh?
Ulikuwa unataka sikiliza, wanaume wangapi? Nimkataze kwa nini? Mtoto wangu bado ni msichana mdogo,
Umkatazi juu unaona,
Eh?
bado ni damu yake imechemka.
si ndio maana nasema wewe ndio
Hello, hello guys. Welcome to JM show. We are here still. Joe alikuwa amesema anataka kuona Mama Sue na in fact she is here, na tulikuwa tumemuita hata kama alikuwa busy kidogo, amesema acha afike ndio at least aone ni nini hiyo inaendelea. So Mama Sue, mambo?
Niko salama, habari yako?
Niko salama sana.
Nasikia mmeniita, nimefika. Nilikuwa nataka kujua mlichoniitia hapa ni nini. Ndio.
Yeah, you remember what had happened kwa airport?
Nakumbuka vizuri sana, tulimpa Joe watoto wake na msichana wangu akampa zawadi yake aliyokuwa amemvua wakati wakiwa kwenye mambo ya mapenzi mapenzi. Kwani kuna shida?
Joe sasa ndiye atakuambia.
Wewe mama, kama huoni shida yenyewe uko na shida ya akili kwa ukweli. Juu hizo ni mambo gani unaambia huyu msichana wako mnakuja kunifanyia madharau kwa airport, eh? Mnakuja mpaka unamwambia atoe chupi aonyeshe watu. Mama, uko na akili poa kweli, eh? Mi nataka tu kujua nimekuwa nikidili na wachawi ama na deal na wazimu.
Joe, nimekuheshimu kwa muda mwingi. Ikifika mahali unaniita mimi ni mchawi, sasa uchawi wangu utaujua. Na ukiniambia mimi ni punguani, mimi si punguani, na akili zangu timamu, unanielewa eh? Ndio tutoke na mwanangu mpaka tuje airport. Umemchokesha mwanangu sana. Kama wewe ni mwanaume kamili, usingemwacha mkeo. Mwangalie mtoto wangu alivyo mrembo.
Eh.
Eh? Mwangalie mtoto wangu alivyo mrembo.
Naangalia.
Unampa shida, unampa tabu. Eh? Amekuzalia watoto, amekufanyia nini?
Ni nini exactly wewe kwa akili yako hiyo unaita timamu unaweza describe as kumweka kwa shida, eh? Kulipia mtu, kutengenezea, kujengea mtu nyumba ni kumpea shida? Kumpatia pesa ya upkeep every single month, hiyo ni kumpatia shida? Kumpatia watoto wawili na kuwalea kukua kwa maisha yao watoto, hiyo ni kumpatia shida? Hiyo ndio unaita kupatia mtu shida ama kumpatia shida ni nini, eh?
Umekuwa kwa maisha yao wapi? Joy hata hakujui baba. Joy amekuja kukujua hapa uliporudi. Sasa hiyo mambo sijui umekuwa kwa maisha ya watoto wangu sijui nini. Uongo baba.
Hebu nyamaza, si nimeitwa hapa niongee.
Ah, samahani.
Wewe acha nikwambie, wewe ndio punguani, yani tena nakuonea huruma. Mwanaume bwege hata ujielewi. Umetoka Dubai, ungekuwa umetoka US. Eti nyumba umejenga, wewe ndio umejenga, aliyejenga ni fundi. Na mwanangu huyu ndo kasimamia. Kwa hiyo yani utajua ujui.
Bro, sinakwambia huyu mama yuko sawa, eh?
Sasa umeniita mchawi. Uchawi wangu ndo utaujua. Sasa ndo umefika hapa mali, yani ndo umefika kwa Mama Sue mwenyewe original.
Eh. Yani after hizo upuzi zote mmenionyesha bado unani promise there's more, eh? Mi naweza kuwa sure, jaribu, mnijaribu nyinyi wawili. Juu pali nimefika by the way, pia mimi mmenichosha na mtajua pia mimi ni nani. Wachana na hizo upuzi mlinifanyia airport. Pia nyinyi mtajua pia mimi naweza fanya vitu. Eh, pia mimi si mnyonge na mimi si mjinga. Kwanza wewe, nani amekufunzia huo mtoto wako last born, huo kichwa kubwa kipara na ako na miaka 14? Nani amemfunza? Si ni mimi? Si ni pesa yangu hii, pesa yenye unadharau? Si ni mimi ama ni nani? Mwenye saa hii mimi saa hii sifai, mimi ni punguani, mimi sijui kenye nafanya. Si ni mimi ama ni nani?
Nakuonea huruma. Tena ukome mali umefika. Ukinitukania mtoto kichwa kubwa, mtoto wangu handsome, ungekuwa kama yeye. Ndio maana mtoto wangu nilimwambia haumfai baba. Mwanaume bwege, sio kitandani huwezi kitu. Na unatoka ina Dubai. Ungekuwa US tungekuheshimu. Sasa hivi ndio utakula wachuya kwa uvivu wa kupembua.
So mambo yangu ya kitanda pia unataka kuijua nini?
Mtoto wangu alinieleza, ndio maana hata chupi alikuletea.
Eh?
Ukimbembeleza hapo kwa mzalisha mwanangu haraka haraka umzeeshe. Sasa imekula kwako, utatunza watoto wako na huyo dadako, Muwatunze mpaka mali mfike. Mtoto wangu sasa hivi ni msichana anatafuta hivyo.
Juu unajua huyu ameniambia ni wewe umemwambia afanye hizo upuzi zote. Na ameniambia wewe ndio umekuwa ukikula pesa ya school fees yenye nimekuwa nikituma ya watoto. Wewe. Ndio maana umenona nona hivi unakaa unasikia vizuri lakini unasema mimi sifai. Na ni mimi huyu mwenye unadharau ndiye amekuweka hii Nairobi.
Nakuonea huruma, nakuonea huruma.
Unajua kama si mimi mngekuwa mnaishi huko ushago nyinyi. Si ndio?
Ushago? Hebu niangalie na muangalie mtoto wangu, sisi ni wa ushago.
Eh.
Pole yako babu, nakuonea huruma. Sijui nikuite nani, hata nikuita kijana yani nimekupa sifa sana. Una tofauti na vibabu vizee vile havijielewi.
Na wacha nikwambie, mamangu hana haja na pesa zako.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mamangu ana pesa zake kamili. Kwa hivyo hizo pesa zako ndogo ndogo ulizokuwa unatuma shule watoto walinenda. Sawa? Walipelekwa na mamangu. Kwa hivyo acha kumwambia kuwa alikula pesa zako, hazihitaji kabisa.
Aliwapeleka shule gani? Eh? Si ni watoto wamekuwa wakishinda kwa nyumba saa hii. Haya, kama mnajali sana wanasoma. Saa hizi wako wapi? Eh? Si saa hii wangekuwa shule, si term iko katikati.
Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua.
Term iko katikati, mngekuwa mnajali. Si saa hii watoto wangekuwa shule.
Wewe ndio unajua.
Lakini hapana.
Uliwachukua ukawapeleka.
Wacha tufanye kwanza umalaya, tuende tuchukue mtoto tumfungie nyumba tuende.
Kijana, taratibu, taratibu,
Nini? Nini? Wewe pia usini point,
Wewe
taratibu,
una point nani?
sikiza,
taratibu.
Una point nani?
utampiga mamangu wewe.
Hey, taratibu.
Ah ah, una point nani?
Wewe hata usijaribu.
Niangalie vizuri.
Mwambie aweke hizo vidole, ujiweke hizo vidole zako fupi fupi, una
Mamangu hata usijaribu. Mamangu hata usijaribu. Ukitaka kupigana
Ati malaya.
point nazo nani?
Unajua maana umalaya wewe?
we
Tutakufundisha kama unaotaka, tutakufundisha.
Hii ndio si ndio?
usijaribu.
Mpaka mtoto mdogo ananiambia mama yake amekuwa akileta wanaume kwa nyumba, na wewe umekuwa ukiona na umkatazi.
Uko na sikiliza, wanaume wangapi? Nimkataze kwa nini?
Eh?
Mtoto wangu bado ni msichana mdogo, bado ni damu yake imechemka.
Umkatazi juu unaona. Si ndio maana nasema wewe ndio unafunza mtoto wako umalaya na ujali na
We ni ng'ombe, utajua ng'ombe,
Wewe
ikuumi.
ng'ombe.
tafadhali usimuite hivyo tena, wansikia?
Ni uchawi na umalaya
Basi ndio nakwambiaje?
Usijaribu kabisa.
umeshikanisha hivi.
Ndio nakwambia wewe uchawi na umalaya utauona shosti. Unaelewa eh? Upo njiani unapepea ndio tunaweza mnyonga mara moja na tumuue.
By the way, sina haja ya kuziona.
Mama, wewe
Unatujua sisi?
Mnijaribu.
tutamalizana na wewe baba.
Si mnijaribu, si ndio huu mimi, ndio huu
Sura mbaya, mwanaume
Unajua
mimi, ndio huu mimi, si mjaribu, si
suruali, suruali tu ndio uko
unatusikia tu.
mjaribu.
nayo.
Tutamalizana na wewe baba.
Nyinyi, by the time tunamalizana na nyinyi, mtakuwa mna regret.
Wewe ndio utamalizwa. Wewe ndio utamalizwa.
Utajua hujui kabisa.
Mbona hamkuwa mmemwambia kutoka mwanzoni before hata azae hata hao watoto basi kama mlikuwa na shida?
Mbona mkusema?
Wacha nikwambie, huyu alijifanya mwanaume barubaru. Unaona vile visenti vya kunywa chai na vimaandazi hivi ndio alikuwa navyo. Akamdanganya mtoto wangu. Kwanza mtoto wangu alikuwa anasoma. Hiyo ndo hasira. Basi wacha leo nikwambie, hiyo ndo hasira. Ndio maana mtoto wangu sasa hivi amepata jibaba.
Bro, wacha nikushow.
Eh?
Unaona huyu mdemu? Mimi ndio nimelipa school fees amalize college huyu. And then last born wao mwingine mwenye alikuwa amehangaika amekaa kwa nyumba hako hata anaenda shule. Ni mimi nimemfunza sasa amemaliza high school. Ukweli ama uongo? Si ni ukweli?
Si hujui ukweli gani?
Ni ukweli. Bila mimi huo mtoto angesoma.
Wewe ndio ulikuwa mwalimu wake, wewe ndio ulikuwa mwalimu wake.
Unaona? Ndio maana nakwambia bila mimi nyinyi mungekuwa huko ushago mnalima ndizi huko kwenu.
Pole yako, we ni Mungu. Ati tunakujaribu, tunakujaribu, we ni Mungu.
Mungekuwa mnapanda panda mlima huko Taita huko nyinyi.
Mlima gani? Pole.
Angalia.
Sasa nakwambia nyumba hupati, watoto tushakupa na chupi yako utainusa mpaka ukome.
Ndio nakwambia every single penny mtarudisha. Si wadanganyi.
Ni kwa nani? Sisi wachawi.
Nyinyi wawili, nyinyi mashetani wawili, mtarudisha.
Si wachawi. Kiendacho kwa mganga, kiendacho kwa mganga hakirudi.
Mtarudisha.
Si mwambie.
Mtajua kwa mganga siku hizi kuna reverse.
Sasa na hizo hata ni pesa ngapi unaulizia baba? Ni pesa ngapi hizo watuambia sijui turudishe?
Every single thing.
Pesa gani?
Kila kitu. Yaani mimi mpaka najitolea nasaidia hiki. Juu hata mwanaume ameshindwa kuweka, ana kazi ni kuhangaika na anataka pia huyu ahangaike na yeye na pia huyu haoni mwanamke ana vision.
Nani alikwambia sina mume?
Ungekuwa na vision ungekataza mama.
Nani alikwambia sina mume? Hawa watoto niliwazana nani? Niliwazana wewe, una hata haya.
Exact, wako na baba, wako na baba.
Babao yupo. Babao yupo tena wa heshima.
Mtoto mmoja ako na baba kama wanne. Dunia gani hiyo? Eh?
Hata haya, muangalie.
Hiyo ni dunia gani? Mnajifanya hapa ati nyinyi ndio. Hakuna kitu nyinyi mnaweza nyinyi bila mimi.
Tunaweza nini? Tumekuweza, nyumba hupati, watoto lea.
Mtaona. Mtaona.
Na huyo dadako mwenye mdomo yote anayajua na kudanganya.
Dadangu kwanza aliniambia. Na amekuwa akiniambia, eh? Wanaume wanalala kwa nyumba yangu. Eh?
Wanaume wangapi?
Na kimama kingine kinafaa huyu ati ndiye anafaa kutekea juu bibi yangu haezi, she's not fit as a woman to take care of her own kids. Ameleta mama yake mchawi mwenye pia anafunzisha tu watoto wangu uchokora. Unaangalia mtoto, nimekwambia mtoto anakaa nikaa naishi nje kwa mapipa huko.
Wacha nikwambie, damu chafu.
Eh?
Nilimwambia mtoto wangu hutaki damu chafu, ndio maana nikurudishia hivyo vijitoto vyako. Hata si wajukuu wangu. Ukiniangalia mimi nakaa kuwa na wajukuu kama hao. Niangalie vizuri.
Mam, nikuulize, acha niulize mam, eh?
Hebu niulize na wewe.
Mbona ukakubali kuchukua watoto? Mbona uliwatoa kwa Sue ukaamua wakuje kwako?
Sue alipata kazi. Anatoka asubuhi, anarudi jioni.
Kazi gani? Kazi gani?
Wacha nikuulize, unafikiria nyumba umejenga peke yako?
Huyu Dem hajawahi fanya kazi siku moja hivi kwa maisha yake. Si ulisikia akisema yeye kazi yake ni kulala, ndio maana mama yake anachukuanga watoto apeleke shule.
Sasa wewe uko kwenye ndoto, wewe uko kwenye ndoto.
Huyu hawezi kitu huyu. Hawezi fanya kitu huyu.
Nina shughuli zangu baba.
Shughuli gani? Shughuli ya kulala na ku entertain wanaume.
Nina shughuli zangu. Haijalishi, shughuli ni zangu baba. Nilikwambia mimi kujishughulikia hapa si pesa hizo zako ndogo.
Alafu ukitaka kujua hauna akili, una entertain wanaume pia hawana pesa. Ni mwanaume mgani anaenda kuishi kwa nyumba ya mwanaume mwingine? Wanaume wako
Nyumba ni yangu baba.
Wewe nani alikwambia hiyo nyumba ni yako?
hauna akili, mama yako hana akili, wanaume wako hawana akili. Yani the lost case.
Wacha nikwambie, mwenye ana akili ni wewe, ndio punguani. Nishakwambia ni punguani, Mathare inakuhusu. Tena yani tukitoka hapa nadhani mtampeleka Mathare.
Twafaa. Twafaa ma.
Unapelekwa Mathare
Afadhali hivyo.
Twafaa.
yani na kuonea imani. Huyo dada yako mnafiki, huyo sasa ndio mchawi mchwailina, unaelewa?
Na by the way, msijaribu kuongelea dadangu hivyo.
Koma na wewe pia unaniita mimi mchawi, umeniona nikikuroga wapi?
Mimi nakwambia, si wewe ni mchawi, wewe ni
Wewe,
Una hata
mchawi.
wacha na mamangu
haya,
Ni nani
kabisa.
mwangalie.
anabeba ngodha ya 7 years anabeba anakuja kufunua hivi kwa airport kama si uchawi? Wewe umeona dadangu akifanya ujinga kama hizo?
Wewe ndio ulikuwa umemfunga mtoto wangu visirani vyote, na kwambia kwanza tumekuachia na watoto wako na kila kitu. Sasa utakuwa unaangalia ile chupi hivi.
Nyinyi ndio visirani, hata ni vizuri mmetoka kwa maisha yangu. Nyinyi ndio hizo.
Nakwambia utajuta na kupata mke ni ngumu.
Unaona hizo visirani ni nyinyi. Kama
Kupata mke itakukosti.
So mama, mlikuwa unajua hiyo kitu yenye alikuwa amebeba hapo ndani, mlikuwa umepanga hiyo deal na yeye na
si kimepanga hiki.
Wacha nikwambie, we ni kijana, we ni mwanaume. Katika umeoa kwanza nikuulize, umeoa? Nijibu, umeoa?
Usimwambie atakuja corrupt bibi yako huyu mchawi huyu.
Bado.
Sasa nikwambie, tafuta mke anayefaa na uwe mume anayefaa. Huyu alikuja kumtongoza mtoto wangu, nimekwambia hivyo pesa vyake vya maandazi na chai. Akamdanganya mtoto wangu. Akamjaza mimba. Na hiyo panti aliiweka ndo aje ampe. Yani ilikuwa na uchungu kila akiiona anakumbuka. Yeye alimpotezea nini? Ndoto zake. Sasa kusema si ni wachawi, yeye ndo alikuwa mchawi wa kwanza. Na huo
So ilikuwa imeanza venye tu walikutana na huyu.
ndio mambo yake yalianza kwenda vibaya.
Ilianza aje? Haya.
Hatutaki kukuelezea.
Wacha wanasema uchawi ilianza, si ndio? Wanasema uchawi ilianza tukipatana na huyu mdem, si ndio?
Wajaluo mnaloga kama nini?
For 7 years. Saa hii all of a sudden wamegutuka, eh? Wameshtuka, wameona mtoi wao anafanyiwa uchawi. After kimtoi kyao kingine kiko na kipara amemaliza shule, huyu amewekwa vizuri, amebaiwa mpaka nyumba. Sasa wamerealize all of a sudden mimi ni mchawi. Unaona? Hawa
Tumekuwa
Unalilia nyumba.
nyinyi.
tukikuvumilia.
Unalilia nyumba, ukifa utazikwa na hiyo nyumba. Wacha nikwambie, tunaweza kuacha hiyo nyumba na utuone maisha yetu bado yanaendelea vizuri, lakini kwa taarifa yako,
Sini yangu. Sini yangu. Hakuna kitu nyinyi mnaweza, hakuna. Hakuna.
huna nyumba, huna mke, watoto lea na utusahau kama ulivyosahau ziwa la mamako. Utukome ukituona, utuone kama kituo cha polisi.
Mwanamke kusoma,
Huna hata haya.
Wewe.
nimemfanyia favor, nimemfundishia watoto.
Wewe.
Hivi ndio umeamua kunirepay, si ndio?
Wewe ni mwalimu, ulikuwa mwalimu wao?
Sawa. Na uzuri sister yangu ameniambia kila kitu.
Huyo sister yako kwanza ndo namtaka, huyo mnafiki mchawi hana hata adabu.
Ameniambia kila kitu.
Sitako
Naye yote ujue alikuwa anayajua.
Nimekwambia usiongelee sister yangu hivyo.
Pia wewe usiniongelee.
Nimekwambia
Acha kumguza mamangu wewe, wacha. Tutakosana vibaya sana.
msijaribu kuongelea dada yangu hivyo. Na pia wewe usini point.
Mwache. Mamangu utamwacha.
Usini point.
Usiniguzie mamangu
Wewe na
Pia wewe
tafadhali.
huyu, wewe na huyu
usimnani mtoto wangu.
We.
mchawi wako mfupi msini
Wewe ndio
Tutakosana vibaya sana.
point point hapa.
mchawi, una hata haya. Sura kaya haya, usio na makao na kuonea huruma.
Dadangu atakuja hapa na atasema. Atasema. Usijali bro, atakuja na atasema kitu hawa wachawi wamekuwa wakifanya.
Tunamtaka tena sasa hivi.
Mlete
Sasa
Hawa
baba.
hivi unatuweza.
Jezebel mkubwa, Jezebel mdogo, hawa wawili.
Hatutishiki, mlete.
Wewe ndio Jezebel yani mpaka watoto.
Na yenyewe ni ukweli, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ulifikiri tutazaa nini chura kama hao wako?
Kwanza mtoto wa nyoka ni nyoka refu. Unaona huyu ni mrefu kuliko huyu. Nyinyi
Ongea unavyotaka lakini hapo ndio umeishia.
mi nawaambia nyinyi lazima mtajua. Mimi I will not take this lying down.
Tutajua nini? Tuijulie sasa hivi. Mwite huyo dadako tena, unatupotezea muda. Mwite huyo dadako.
Atakuja, atakuja, atakuja.
Tuna mambo mengi ya kufanya. Hatuna wakati wa kujibishana.
Mnaona mmeganga hapa ati mnajua kuongea sana. Ngoja akuja aseme ukweli.
Mwanaume gani anajibishana na wanawake na kuonea upunguani? Pu.
Sasa so sister yake anajua hii story yote yenye mko nayo hapa.
Kila kitu anajua mpaka kuhusu watoto shule. Tulikuwa tumepeleka watoto shule ya maana. Akasema ina haja, anajua kakake ni malaya, huko anahangatu na nini, mama jaribuni kufanya nini, pelekeni watoto shule inayofaa. Sasa hivi amekuja ametugeuka. Unasikia mpaka huyo ananiita mimi malaya, ananiita mimi mchawi.
Jamani.
Sasa huyo kifaragosi wenu huyo mwenye ana mbele wala nyuma, mwite hapa.
Nimekwambia usiongelee dadangu hivyo.
Ah, huyo ni takataka, nyote takataka, tena mnajifanya
Tamuongelea utakavyo.
Msiongelee damu yangu hivyo.
kichefuchefu.
Tamuongelea.
Juu nyinyi hii uchawi yenu na hii umalaya yenu lazima itaisha.
Tamuongelea. Utafanyaje? Utafanyaje baba?
Na nawakumbusha tena, bila mimi hakuna kitu mnaweza.
Malaya mkubwa wa Dubai. Shoga, aenda na umeenda wapi Dubai unaringa?
Mama.
Je, ungeenda US?
Nakwambia. Hapa tu.
Ungekuwa na gari, nyumba.
Na nyinyi hamna kitu. Mko na nini nyinyi?
Wa, pole yako mwanangu.
Mko na nini?
Utayajua.
Kusoma au kusoma, huyu mwingine mjinga amesoma, kazi ni kulala kwa nyumba. Ati siwezi amka asubuhi nipeleke
Baba.
Wacha nikuulize,
Baba.
watoto shule.
wewe na kisomo chako sasa hivi una nini? Si unalia, unatapatapa.
Una nini?
Sijui nitakaa wapi.
Ni mimi nimewaweka, hiyo masomo yangu ndio imewaweka hii Nairobi nyinyi.
Umetuweka, wewe ndio ulituzaa, wewe ndio ulituleta duniani.
Si ndio? Bila mimi nakwambia mngekuwa mnapanda milima za mawe huko Taita nyinyi wajinga nyinyi.
Wewe sio Mungu. Sasa nakwambia kitu kwa ukijua wewe sio Mungu. Na kelele za chura azimzuii ng'ombe kunywa maji.
Basi namwambia hii ng'ombe haitakunywa hii maji tena.
Utakunywa ushayanywa.
Mwende mtafute maji ingine huko yenye mtakunywa maji chafu.
Ushayanywa, imebaki madafu tu, tukupe madafu. Mwite huyo dadako.
Namuita.
Mwite huyo mshenzi mwenye hana haya.
Tunamuita, atakuja hapa na ata shame the devil. Shame the devil.
Kelele tu ndo unayo. Ndio maana umeachwa. Kelele tu. Hakuna kitu kingine.
Ukiachwa achika babu, using'ang'anie, usikotakwa.
Ukiachwa achika. Unataka kulia sasa?
So mmesema sister ya Joe anajua kila kitu.
Sijui ni sister yake, sijui ni mamake, sijui ni dadake, sijui ni nani, huyo ndo anajua.
So tukimuita hapa atasema.
Mwite tena sasa hivi mnanichelewesha nyie.
So guys, wacha tutafute sister ya Joe ndio tusikie yeye anasema nini juu amesema anajua kila kitu yenye walikuwa wanafanya. So keep in touch, we will update you.